Nilizungumzia kwamba Mungu atawaokoa, atawatoa wenye haki kabla hajateremsha ghadhabu yake, maana iko ghadhabu inakuja, iko hukumu inakuja. Kabla dunia kuangamizwa, kwanza Mungu ataipiga dunia, ataipiga dunia kwa sababu ya kumkataa. Na nirudie ule mstari wa Mwanzo 6:13, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu alikuwa amemtuma Nuhu kama nabii wa kizazi kile, akawa anamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwanadamu umefika. Ukisoma kwenye mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba maovu ya mwanadamu yakazidi sana, kama ilivyo leo. Dhambi zimezidi mno, watu wanafanya vitu vya ajabu duniani hapa. Usione majumba mazuri hivi, kuna watu wanawanga, wanaloga usiku na mchana. Tanzania hii mimi sikujua, lakini baada ya kuokoka ndio nilipojua wanadamu, unamwona amevaa vizuri, lakini usiku ni mnyama. Kuna watu kabisa wanajigeuza paka, wanajigeuza mbwa, wanajigeuza kuku, wanajigeuza panya, wako katika dunia hii, na Mungu anaona. Ndio maana Mungu anasema ataipiga dunia kwa sababu wanadamu wameijaza dhuluma, wanafanya maovu, wanajifariji. Sasa leo unamhitaji Yesu.
Amina.
Leo unamhitaji Yesu.
Amen.
Mithali 11 mstari wa 4, Sefania 1 mstari wa 17 hadi 18, na Ezekieli 7 mstari wa 19. Kwa nini tunasema tunamhitaji Yesu? Kwa sababu akili inafika ukomo. Hata ukiwa na pesa, hata kama ni bilionea, kuna matatizo mengine hayatatuliki kwa pesa. Nilieleza habari za yule mama. Kuna mambo mengine yanamhitaji Yesu peke yake.
Amen.
Pesa haiwezi kusaidia. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma sehemu nyingine, Mhubiri, Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote, sawa, lakini fedha haiwezi kuondoa dhambi. Fedha haiwezi kukupeleka mbinguni.
Yes.
Utakwenda Marekani, utakwenda Uingereza, utazunguka dunia, lakini haiwezi kukupeleka mbinguni. Ndio maana nimesema kwamba unamhitaji Yesu, hata kama ni bilionea, hata kama ni trilionea, hata kama una majumba, hata kama una magari, unamhitaji Yesu.
Haleluya. Piga makofi na vigelegele.
Kwa nini tunasema tunamhitaji Yesu? Biblia inasema hivi katika Mithali 11 mstari wa 4, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Amina.
Mali haisaidii, pesa, mamilioni ulionayo hayasaidii siku ya kiyama, siku ya kifo haisaidii. Ndio maana ingekuwa laiti kama wenye pesa mabilionea wa Tanzania na ulimwengu wangeweza kununua uhai, lakini kuna matajiri wengi wa Tanzania tumewazika, wamejitahidi kwenda hospitali kununua uhai, wakawahonga madaktari, nisikilize, hawakuweza kusaidiwa. Hey, nisikilize vizuri hapo. Huwezi ukanunua uhai hata kama ni bilionea, ni trilionea. Nisikilize Mtanzania, huwezi ukaununua uhai, huwezi. Na ndio maana nasema hivi, pesa ina ukomo. Hata kama unaumwa, una HIV, una kisukari, umejitibia, umeshindwa, lakini yuko mwanaume mmoja aliyekufa akafufuka, anaitwa Yesu. Atakurudisha uhai jioni ya leo ukikubali.
Amen.
Hilo tu. Ndio.
Ndio maana anasema mali hazisaidii siku ya ghadhabu. Mali, pesa haijakusaidia kushinda dhambi. Kinachoshinda dhambi, ukimpa Yesu maisha yako, Yesu ataingia na kukupa ushindi juu ya dhambi na shetani.
Nisikilize mimi kidogo. Mimi nilikuwa mtumishi wa jeshi la magereza, nimefanya miaka 10 kwa Ukonga hapa, nimekulia hapa Dar es Salaam. Wengine hawajazaliwa. Kariakoo ile unayoiona ile ilikuwa ni makuti tupu. Mimi nimeingia Dar es Salaam mwaka 71, wengine hawajazaliwa hapa. Sasa hivi unaniona kama kijana miaka 57, nimekula na mimi chumvi. Lakini naonekana kijana kwa sababu ya Yesu.
Nilipokuwa na dhambi nilikuwa nimechakaa. Hata nikiwaambia watu na miaka 50, we kijana wa miaka 40 sijui 39, hakuna. Mimi ni babu sasa. Sababu ya Yesu, Biblia inasema ujana wako utarejeshwa kama tai. Ukiokoka anaondoa magonjwa yote, ukiokoka anaondoa shida zote. Ndio maana nimekuambia Yesu ndio jawabu la maisha yako.
Ukikataa Yesu utajuta tu. Na watu wanateseka, wanajifariji tu. Nikiwa pale magereza nikaajiriwa jeshi la magereza.